Hapa si ya editing, bali mashabiki ni wengi sana waliojitokeza kwenye mchezo wa leo wa Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City. Watu wa Mbeya sio wapoaji bwana, watu ni wengi, vurugu ipo, utulivu wa hali ya juu kama unavyoona wenyewe. Watu ni wengi. Bulbul, mambo kwema?
Mambo poa. Kwema.
Watu wa Mbeya mna nini? Mbona watu wengi leo hatari?
Yeah, tunafurahi leo ni Simba yetu anacheza. Yeah.
Wewe ni mwana Simba alialia.
Ndio. Ah, hapana, mimi ni mwana Simba kabisa OG.
Simba kabisa OG.
Yeah.
Sio wa kueditiwa.
Ah.
Ndio mlivyo watu wa Mbeya kwamba Simba ikitia timu hapa mnajitokeza watu wengi yani.
Tulipo na leo lazima mtu anakufa 3-0.
Anakufa nani?
3-0.
Mchezaji gani ambaye unampenda leo natamani umuone?
Nampenda Chama.
Chama. Kwa Chama ajue anapenda.
Nampenda sana.
Shukrani sana. Poa, tuulize mambo vipi?
Uyama babu.
Mbona mnapiga makelele sana?
Ah, babu.
Na vibe.
Si unajua tena chata ime kwa kutulia babu.
Na kwenda kuchukua matokeo babu.
Pesa tiketi?
Uhakika.
Tiketi uhakika babu.
Hatuwezi kuwakosea Mungu hao.
Utakujaje huko ukata tiketi babu?
Mchezaji gani ambaye mmekuja kumtazama leo kwa wingi?
Ah, we. Kama anapopiga lingine kama la lakini watani.
Wewe umesahau goli la Chama ile. Ni unyama.
Au unasemaje babu?
Puskas leo anafunga la Puskas.
Ni uhakika. Ni uhakika.
Babu lazima apige lingine leo Chama.
Leo ni hizo pointi hizo.
Mmetoka wapi?
Kutoka Mbeya.
Chunya Mbeya.
Chunya Mbeya.
Eh.
Hadi hapa.
Eh.
Hadi hapa.
Sio poa.
Uhakika.
Tazama mechi.
Mnapata alama tatu leo?
Eh.
Alama tatu zinapatikana leo.
Uhakika.
Uhakika.
Hizo sio za kuwaza hizo.
Unyama sana.
Hizo sio za kuanzia.
Mambo sio mabaya bwana. Mashabiki wa Simba wanaendelea kujitokeza hapa. Mashabiki ni wengi, sio wa kueditiwa. Mashabiki ni wengi, sio wa kueditiwa. Kama unavyoona mwenyewe, kila unapoenda mashabiki wanazidi kutiririka. Mashabiki sio wa kupoa. Anko vipi?
Safi safi.
Umetulia?
Kama kaa.
Unaona mapema sana umejitokeza katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine. Kitu gani ambacho kimekupa hamasa cha kukufanya leo unajitokeza mapema?
Bana, si unajua tena kuja kusupport timu. Kwa hiyo yani ni ubaya ubwela season 2 yani.
Mchezo leo unadhani utakuwa na tofauti kiasi gani kwa Simba kutokana na wote wanahitaji alama tatu, sio Mbeya, sio Simba.
Mchezo una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tulivyojipanga ndio tumekuja kusababisha.
Unaona ushindi leo?
Au hakika.
Goli ngapi?
Hapa naona mbili bila kabisa.
2-0. Au si usiwapimie Mbeya bwana.
We. Yani wao Mbeya yani hawafanyi chochote mbele ya Simba yani.
Unajua mwishoni timu hizi zinakabia sana kutokana na hao wanajikwamua kushuka daraja. Au uogopi kitu kama hicho?
Tuwezi kuogopa maana sisi Simba ni timu kubwa sana.
Unyama sana.
Haina noma.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba na wale ambao sio wa Simba kupata update mbalimbali za kimichezo juu ya mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Mambo ni bulbul, mambo hayajapoa, wanakuambia shughuli bila wazee hiyo sio shughuli. Hali gani mzee wangu?
Salama salama kabisa ndugu yangu.
Heshima yako kwanza.
Ni marhaba. Niambie.
Umetulia?
Vibaya mno.
Mbona uzi unaoficha ficha hivi?
Bana, unajua tena uzee tena. Uzee.
Uoneshe uzi bwana, onesha uzi.
Uzee tena. Niambie.
Watu waone uzi.
Niambie ndugu.
Wanasema bwana, kijiji bila mzee iko sio kijiji.
Sio kijiji.
Naona kabisa umekuja kuheshimisha klabu yako.
Vibaya mno, vibaya mno, mnyama huyo. Ndiyo mnyama.
Mbona mnyama la kibuka na kidedea?
Sana tu. Hatuna mpinzani sasa hivi.
Goli ngapi leo?
Mbili tu zinatosha.
Mbili zinatosha. Mbeya City wanasema leo wanakuja kuvunja uteja kwa Simba.
Hakuna hiyo, ingawa ndio wametuweka kwenye jua kali, lakini tutawapiga hivyo hivyo.
Kama mnaona jua kali.
Vibaya mno. Lakini Dar es Salaam ambayo ndo hali yetu Dar es Salaam.
Unatokea wapi kwanza?
Mimi natokea Sonyanga Mbeya hii.
Sasa Sonyanga Mbeya.
Sonyanga Mbeya hii.
Kutokea Sonyanga hadi hapa umetumia kiasi shilingi ngapi labda cha fedha?
Hapa kama shilingi 8,000 hivi.
Unakuja kutazama Simba.
8,000.
Sio poa.
Poa, kawaida tu. Ni matumizi ya kawaida tu.
Mzee wa Simba huyo.
Simba.
Labda umefanya vitu vyenu vile kama wazee.
Hamna. Sisi ni watu wa dini sana.
Unyama sana.
Sisi ni watu wa dini.
Aufagia hayo matendo.
Sasa mbona jina hujaniuliza ndugu yangu?
Jitambulishe tu.
Mimi naitwa Dr. D Mandonzo.
Kama dokta amefanya vitu vyako.
Sawa sawa, haina shida.
Kama dokta amefanya vitu vyako.
Haina shida.
Safi bana.
Tano hizo.
Sio mbaya tukazungumza na warembo pia, leo anapita hapa nakula ndizi yake. Safi.
Safi.
Tarani.
Salma.
Upo na babu?
Ndio.
Umekuja kutazama wote game ya Simba leo.
Eh.
Babu hajavalia uzi wa Simba. Shida nini sasa?
Upo ndani humo.
Sasa mbona uficha?
Upo ndani.
Saje Simba mwanangu, mimi ndo Simba.
Mbona uficha? Mbona uficha?
Simba kindakindaki.
Au jamani.
Hapana. Kwa Mbeya City anakaa.
Sasa unaona unaficha uzi wako au baridi baridi?
Mwanangu, si mimi nilikuwa nimesha chuma. Kwa nikitulia ndo mzee natoa koti.
Unatokea wapi?
Nimetoka Irongo mwanangu.
Kutoka Longo hadi hapa ni masaa mangapi labda?
Ni dakika 45 chuma ikitulia na dakika 45 mwanangu.
Na mzigo unashikilia mwenyewe hutaki kukosa.
Nagonga mwenyewe gia yani. Dakika 45 hapa.
Wamejitokeza watu wengi sana Mnyama. Na tunajua bana mikoani kuna wanasimba wengi sana. Kitu gani ambacho kinawapa hamasa kuja kuitazama Simba kwa siku ya leo?
Simba yetu inafanya vizuri, ndio maana tupo hamasa. Tunaona kinachoendelea, game nyingi nyingi za nje na ndani inafanya vizuri. Ndio maana tupo hamasa, tumekuja kushangilia na leo tuko Mbeya hapa.
Mchezaji gani ambaye anakuinspire kuja hapa leo?
Mwana Libasse Gueye. Gay mwanangu. Libasse mwanangu ule moto mwingine ule. Alafu wa pili mwanangu Chama. Lile goli lake hatari.
Puskas.
Lile mwanangu hatari. Kamfunga golikipa mkubwa wa Mali Diarra. Kapigwa goli lile.
Ina comeback.
Mwanangu lile mwanzo mwisho. Utasaje kuja kumuona Chama. Kuja kumuona Chama.
Unyama sana, unyama sana. Unyama sana, unyama mzee.
Fresh mambo.
Umetulia?
Poa poa.
Leo sio poa.
Baba, nimetoka Arusha. Arusha.
Hadi hapa sio
Hadi hapa. Nataka nimuone Chama live sasa.
Umekuja kumuona Chama kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Nimuone Chama Libasse.
Tuzungumze kisoka, kitokea leo umepoteza mchezo. Ni ugumu kiasi gani kurejea Arusha?
Ni kawaida tu. Kurudi maana tiketi hakuna kurudi ipo. Alafu uhakika upo 90% yani. Yeah.
Kitu gani kimekusukuma hadi kuja hapa kuja kutazama mchezo hapa Mbeya?
Ni damu tu, afu Mbeya pia ni sehemu tulivu, nikataka kupajua na mimi nikafika yani paone sasa.
Nasema mchezo wa saa 8 wana vitu vyao wamevitega na ndio maana wameweka saa 8. Uogopa?
Watu wanyama ni mtu wa msituni, eti ana dawa zote za mizizi. Simba anakula majani, mamiti. Kwa hiyo dawa zote zina misi tu pale. Yeah.
Sema sana umeamua kupigilia kila kitu. Kila kitu ni Simba tu.
Baba acha tu.
Sio poa mzee.
Yeah, ni kawaida hiyo. Mnyama ni hatari. Hata msituni mkutana naye ni hatari.
Ni hatari.
Yeah.
Sio hatari, ni hatari.
Ni hatari yani.
Unyama sana, unyama sana. Mashabiki ya Simba hawapoi bwana, kama unavyoona mashabiki wa Simba popote pale unaona hawapoi. Na hapa ni rangi nyekundu na nyeupe ndio inatawala hapa. Rangi nyingine ni mbwembwe tu kwa sababu mambo madam.
Poa vipi?
Umetulia?
Asante.
Wewe timu gani?
Fresh.
Wewe timu gani?
Simba.
Simba. Wewe Audia.
Audia.
Majina nzuri.
Asante.
Sema jamaa hujavaa Simba.
Nimevaa hivyo ndani.
Hebu tuone zinavaje nani kwa hebu tuone za Simba. Wana vipi? Hao ni mashabiki wa Simba bwana, wakiendelea kutabasa na kufurahi kuhusiana kwa sababu anti kwema.
Kwema vipi?
Umetulia?
Nimetulia kabisa.
Unaonekana haraka sana wapi hiyo?
Na wakimbilia rafiki zangu pale.
Mbona umekata tiketi leo?
Yeye nishakata.
Kutoka wapi?
Nimetokea Kiwira.
Kiwira. Kutoka hapa hadi Kiwira nauli shilingi ngapi?
Nauli ni 10,000.
10,000.
Kurudi yeye.
Yaani unatumia 10,000 kwa ajili ya kuangalia Simba.
Na natoa kabisa na kiingilio hapo. Natoa.
Kwa namna gani Simba inakufurahisha hadi inakupa hamasa kuja hapa?
Ni kama mama yangu alivyonizaa na baba yangu alivyotokea kwa mama yangu. Naipenda sana.
Naipenda Simba. Umekuja na anko?
Nimekuja na anko, yeye nimemwacha kwa juu.
Kwa nini umwacha anko? Na Simba yako ndio na anko.
Nilikuwa nakimbilia kadi.
Anko umemkatia kadi?
Nimemkatia. Niambie.
Unapoipenda Simba?
Ni mwana Simba wewe.
Uzi wewe.
Mimi ndo mnyama mwenyewe. Na enjoy.
Wewe.
Wewe.
Unaona ushindi leo?
Ushindi tunao goli mbili. Goli mbili tu zinawatosha.
Na mnasimama kileleni.
Sisi ni watu wa nyumbani, goli mbili.
Mnasimama kileleni.
Na tumesimama kabisa, tuko imara.
Mchezaji gani na unatamani umuone leo?
Mimi nataka kumuona Selemani Mwalimu, Mpanzu,